Ni tarehe 23 ya mwezi wa 9 mwaka 2021. Karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Jina langu ni Shehani Mzaina, asante kwa kutuchagua. Leo ni siku nyingine nzuri kabisa, siku ya Alhamisi, ni kukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kwa kulitazama gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni demokrasia, amani vyaibeba Tanzania, Samia kuhutubia baraza kuu leo. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Samia aunda timu sama wa jinsia, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti ya Habari Leo limeandika Dr. Mwinyi ajivunia mwamko wa uwekezaji Zanzibar, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti la Habari Leo limeandika kijana achoma nyumba ya mjane, wivu wa mapenzi, habari imeandikwa. Mpango ataka tathmini mchango wa SIDO ujenzi wa viwanda, habari imeandikwa katika kurasa ndani za gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tutazame gazeti la Mwananchi. Mwananchi ukurasa wake wa mbele umeandika simanzi yatawala ndugu sita waliokufa kwa ajali, habari imeandikwa katika ukurasa wa 7. Ripoti maalum tairi chakavu tishio usalama, yaliyopita muda wa matumizi yauzwa kama kawaida, chakavu na ya kuchonga ya zagaa mtaani. Polisi yafunguka kuhusu chanzo cha ajali, TBS yaeleza mbinu kubaini ubora wake. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika siri uswahiba wa Profesa Mwandosya na Luhanga, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti la Mwananchi limeandika kauli ya Lissu baada ya DPP kumfutia kesi ya habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia gazeti la Mwananchi limeandika Samia, nimeunda timu kutazama usawa wa kijinsia, habari katika ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti la Uhuru, ukweli daima. Uhuru lenyewe limeandika Samia afichua siri uteuzi wanawake, hasa wa nafasi ambazo hazijawahi kushikwa na wanawake, lengo kuondoa dhana kuwa hawawezi. Aunda timu ya wataalamu itakayoangalia namna bora kufanikiwa kupata usawa wa kijinsia. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti la Uhuru limeandika Majaliwa ataka madini yainue uchumi, habari katika ukurasa wa pili. Kanali mstaafu Lubinga awashukia watumishi wasiowajibika, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti. Royal Tour ya waibua wawekezaji hifadhini, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti la Uhuru. Lakini pia Uhuru limeandika Rais Dr. Mwinyi, Spika Ndugai wateta Ikulu, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. DPP yaondoa mashtaka dhidi ya Lissu na wenzake, habari katika ukurasa wa 5. Muhimbili ilivyookoa maisha ya mjamzito mwenye selimundu, habari imeandikwa katika ukurasa wa 11. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti la Uhuru. Na sasa tutazame gazeti la Majira. Gazeti huru la kila siku Majira lenyewe limeandika siri nzito wanaume wa mjini yaanikwa, ni kuhusu sababu za wao kukabiliwa na tatizo la kupungukiwa nguvu za kiume kuliko waishio vijijini. Matokeo ya utafiti wa mwaka huu yafichua mazito, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Vyama vya ushirika vya kalia kutikavu, habari imeandikwa katika ukurasa za ndani za gazeti la Majira. Lakini pia Majira limeandika Tundu Lissu na wenzake waruka kiunzi Kisutu, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Wafanyakazi wa ndani watema nyongo kuhusu ngono na waajiri, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Mwenyekiti CCM Mara, Rais Samia ameonyesha njia ya mafanikio yanakuja, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Majira. Majira limeandika rasilimali za nchi kutumika kuinua uchumi wa Tanzania, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti la Nipashe mikononi mwangu. Nipashe lenyewe limeandika Benki ya Dunia kutatua tatizo la ajira nchini, kigogo wake ateta na Rais Samia, Marekani aahidi kukuza uchumi, habari katika ukurasa wa pili. Ripoti maalum Rugemalira Alivyoibua mjadala haki iliyofichika. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Nipashe. Lakini pia Nipashe limeandika jeneza la kutwa shambani lina ndizi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele katika gazeti hili ni DPP afuta kesi ya Lissu, sasa baki na kesi 3 Kisutu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti la Nipashe yaliyomo ni Mwigulu awapa meno wakaguzi wa ndani. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia tahadhari magonjwa yasiyoambukiza, habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti la Nipashe limeandika Muhimbili yatumia bilioni 60 msamaha matibabu, habari imeandikwa katika ukurasa wa 19 wa gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Katika michezo, Nipashe limeandika hatima ya Sterling mashakani England, habari imeandikwa katika ukurasa wa 21. Lakini pia gazeti la Nipashe limeandika michezo, Nabi Yanga Sports Club tutaweka rekodi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 24 wa gazeti la Nipashe. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tutazame Jamvi la Habari, gazeti lako lenyewe limeandika Majaliwa, wachimbaji wadogo itumieni GST kuongeza tija, inafanya utafiti na uchorongaji wa miamba ili kujua uwepo na wingi wa mashapo kabla ya kuanza uchimbaji. Kampuni kubwa nazo zinatakiwa kuitumia kwa kazi ambazo wanaweza kuzifanya, aeleza GGML kuachia wachimbaji wadogo maeneo ambayo hawayaendelezi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Simba Chawene, wananchi wanataka maendeleo sio katiba mpya, habari katika ukurasa wa 4. Lissu wenzake wafutiwa kesi ya uchochezi, habari katika kurasa za ndani za gazeti la Jamvi la Habari. Serikali yatenga bilioni 21 ujenzi wa vivuko vitano, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari likiandika viwanda vya dawa kuokoa bilioni 33 za ununuzi nje, habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Jamvi la Habari. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika Jamvi la Habari Alhamisi ya leo. Tukiachana na Jamvi la Habari, tutazame sasa habari za michezo na burudani katika magazeti ya leo. Magazeti ya michezo na burudani, ninalo gazeti la Mwanaspoti mikononi mwangu, kata kiu ya michezo na burudani, lenyewe limeandika haya sasa: mwamuzi wa mechi huyo hapa, Yanga watamba Simba fresh, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Hapa pana vikosi vya timu zote mbili, vikosi vya Simba vikiwa vikiongozwa na makocha wake watatu. Hapa namzungumzia Gomez, Matola pamoja na Hitimana, huku Yanga nao kikosi chao kikiwa kimepambwa na picha za makocha watatu ni Nabi, Cedric Kaze pamoja na Razak Siwa. Pata nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa urefu zaidi habari hizi ambazo zimeandikwa kuelekea katika dabi ya Kariakoo Jumamosi ya tarehe 25. Tukiachana na gazeti hili, tutazame sasa gazeti la Sport Extra Alhamisi ya leo. Ni uhondo tu lenye limeandika Nabi afyatua mitego Simba, apangua kikosi, aingiza majembe mapya manne Yanga, azinasa mbinu za Didier Gomes, Mode hujaimaliza Yanga, Gomez abadili gia Simba Sports Club. Lakini pia gazeti hili limeandika Yanga Simba Sports Club tunawafunga. Waamuzi Simba vs Yanga hawa hapa ni akina nani hao? Gazeti la Sport Extra limeandika vizuri kabisa, Mkude akabidhiwa kwa Gomez. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kaze atua daa usiku, apewa mkataba Yanga. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Sport Extra. Lakini Sport Extra limeandika ratiba hapa, mechi mbalimbali za Serie A pamoja na La Liga, Sampdoria vs Napoli, Torino vs Lazio, AS Roma vs Udinese, huku Cadiz wakikipiga na Barcelona. Mechi ni za saa 3:45 usiku. Pata nakala yako ya gazeti la Sport Extra ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti hili. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia Toka Zamani TV. Mimi naitwa Sheikhani Mzaina, asante kwa kutuchagua.